Karibuni vipenzi vyangu, leo nimewaletea video hii inaonyesha jinsi ya kubana uke, kuondoa miwasho, fungus, UTI na vitu kibao ukeni, na wale wenye uke ulolegea. Hii inabana uke kwa wale ambao wana uke ambao umelegea. Hii inaondoa miwasho ukeni. Kama una miwasho ukeni, unawashwa, una fungus, ama wale wengine wanaingia period, wakiingia period wakimaliza wanakuwa wanawashwa kwa ajili ya zile pedi, basi hii ndo suluhisho. Inaondoa miwasho ukeni, inaondoa fungus ukeni, inatibu UTI sugu, inatibu vitu vingi vingi vingi. Jinsi ya kutumia na maelekezo yake nitawapa hapo cha kufanya. Na ambao wale wenye uke mkubwa, kuna wanawake wengine wanakuwa na uke ambao umelegea, sio mkubwa, yani unakuwa umelegea, kwa maana hata mwanaume akikuingilia yani anakuwa asikii ladha. Asikwambie mtu bwana, raha ya uke mwanaume anapoingia akute uke umebana, yani uko tight. Then atakapoendelea kufanya lile tendo kwa ajili ya ute na kila kitu, utakuwa unalegea wenyewe automatically. Lakini sio tu umelegea 24 hours, mwanaume akija akiingiza ni umelegea vile vile, mtakapozidi kufanya ndo unazidi kulegea. Hiyo inakuwa sio nzuri wala sio sawa sawa, wala mwanaume hawezi kuenjoy wala kufurahia lile tendo. Lile tendo mnalofanya anakuwa hawezi kufurahia, anafanya tu labda kwa sababu ni mkewe ama ni mpenzi wake ulizike, na ili yeye peace kabisa, wewe uone kwamba mpenzi wangu kwa sababu ka peace kakojoa amelizika, lakini no, anafanya tu. Raha ya mwanamke uke huo uko tight bwana, ndio inaleta raha. Kwa hii ina sifa hizo, ina sifa za kukaza uke, ina sifa za kuondoa miwasho ukeni, ina sifa ya kuondoa fungus ukeni, ina sifa ya kuupa joto uke. Uke wako unakuwa na joto, unakuwa mzuri na unatibu pia na mambo mengine. Hii inatibu mambo mengi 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 mengi. Unachotakiwa kufanya, vitu vya kuandaa, unachukua mkarafuu kama unaona kwenye video yangu hapo, mimi nimechukua mkarafuu mzima. Hautakiwi kuchukua mkarafuu wetu uliosagwa sokoni ununue ambaye tayari umesagwa, no. Unatakiwa kuchukua mkarafuu wenyewe kama ulivyo mzima, kisha unarudi nao nyumbani. Ukisharudi nao nyumbani, unaumimina kwenye sahani yako ambayo iko safi kama hivyo, unachambua chambua, unahakikisha unatenga kitu chochote ambacho utakuta kwenye mkarafuu wako hakiko sawa. Kwa mfano labda unaweza kukuta vitakataka vyovyote ukavitenga na ukatenga mkarafuu pembeni. Kisha chukua maji ya uvuguvugu, weka kwenye chupa ya udongo. Kama hiyo chupa yangu unaiona ni chupa ya glasi ya udongo. Kisha tia mkarafuu wako, uache mkarafuu wako uloane mpaka maji yabadilike rangi. Maji yatakapobadilika rangi, chukua hayo maji, tia kwenye kopo, nenda nayo chooni, na huko chini huku unatia vidole, unajiosha vizuri, unajisafisha vizuri. Itasaidia kubana uke wako, kuondoa hiyo miwasho uliokuwa nao, kuondoa na hizo fungus ulizokuwa nazo. Hii bwana ni dawa nzuri sana. Kwa waliotumia wamenipa ushuhuda. Na ukishatumia unaweza ukarudi kwenye hiyo video, ukatoa comment, ukatoa ushuhuda wako. Vile vile msahau kusubscribe, una like, ukitaka una comment, unagusa alama ya kengele nikidondosha video hiyo ya kwanza kufikia. Hakikisha maji yawe uvuguvugu ndio inafaa zaidi.